Anataka kuachieve kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Amekuwa bingwa mara tatu mfululizo nyumbani kwao. Mwaka jana amepoteza ubingwa. Kwa hiyo amefanya usajili mkubwa ili kumwezesha kurejesha huo ubingwa, la kwanza, lakini la pili kumwezesha kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ndio maana anaweza kusajili mchezaji kwa bilioni 3, bilioni 4 mchezaji mmoja. Hiyo peke yake ni ishara kwamba hii timu ilikuwa imejipanga pakubwa. Katika hiyo timu ambayo imejipanga, Simba anakwenda kuchukua sare pale Ahly International Stadium. Lakini unatoka hapo unakuja kuangalia mazingira ya mechi yenyewe, namna ambavyo yalikuwa tense, namna ambavyo mazingira yalikuwa magumu, hayakuwa rafiki hata kidogo. Mchezaji akienda kupiga kona kwenye kibendera anarushiwa chupa. Kipa akidaka huku Spiderman Kamara anarushiwa chupa. Yaani hakukuwa na mazingira rafiki hata kidogo. Mechi nataka kuanza, kiongozi anapita katikati ya uwanja na wala habugudhiwi na wala hana wasiwasi, yaani kukuondoa ile mchezoni. Katika mazingira kama hayo, Simba Sports Club tukafanikiwa kuondoka na sare ya bila kufungana. Tafsiri yake ni kwamba tumefanikiwa pakubwa na sisi tunajivunia ile sare ambayo tumeipata. Na ukitaka kuona kwa nini tunajivunia, mtazame namna ambavyo Ahli Tripoli alichanganyikiwa baada ya kupata ile sare. Vurugu ambazo walifanya mashabiki wao zina taswira mbili.
Yeah.
Kwanza ni frustration kwamba imewezekanaje mmeshindwa kupata ugenini. Kwa hiyo wanawafanyia vurugu wachezaji wao. Vurugu ya pili wanatufanyia sisi kwamba nyinyi mmetuharibia uhondo wa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, Simba Sports Club sare tulioipata pale ni sare yenye manufaa makubwa mno kwa upande wetu.
Vurugu zile nyie mmezichukuliaje kuelekea mechi yenu ya Jumapili?
Ya kwanza tumeshatoa report CAF.
Okay.
Yes, kuelezea matukio yote ambayo yametokea pale uwanjani, na uzuri ni kwamba mechi ilikuwa live, kwa hiyo hata CAF wenyewe wameona, lakini vurugu zile hatukufanyiwa peke yetu. Vurugu walifanyiwa hata waamuzi, tena kipindi cha yani ile second half, tukati tunaelekea second half, wakati wanakwenda dressing room, waamuzi walifanyiwa vurugu pale. Kwa hiyo hata wao vile vile katika ripoti yao naamini lazima watakuwa wameorodhesha yale matukio. Sanjari na match commissioner lazima atakuwa ameorodhesha hayo matukio. Sasa sisi wenyewe ambao tumefanyiwa vurugu hatuwezi kuacha hili likae kimya. Kwa nini tunaandika ripoti? Sio kwa misingi ya kulalamika, ni kutoa ripoti ili CAF wachukulie hatua wale wa Libya, wale mashabiki wa ile timu, ili wale mashabiki waachane na tabia za kishamba, ili mpira wa Afrika.